Mtazamaji, wakazi wa kijiji cha Biliqi, kaunti ndogo ya Merti, kaunti ya Isiolo, wana matumaini makubwa kwamba maisha yao yataimarika baada ya mradi wa ujenzi wa kisima kuanzishwa. Mradi huo utawapunguzia dhiki ya kusafiri kwa zaidi ya kilomita 3 kutafuta bidhaa hiyo. Kabibi Mwadhi na taarifa hii.
Mradi huo wa maji uliofadhiliwa na serikali ya kaunti ya Isiolo kwa ushirikiano na shirika la USAID na mashirika mengine unanuiwa kurahisisha kupatikana kwa maji safi kwa wakazi wa eneo hilo ambao hulazimika kusafiri mwendo mrefu kutafuta bidhaa hiyo adimu.
We are focusing on increasing access to water for domestic use, water for livestock, and also water for agri-nutrition activities.
Hata hivyo, taasisi zinazozunguka Biliqi na Korbesa pamoja na zahanati na misikiti pia zitanufaika na mradi huu.
The second project is Korbesa Water Project, which is basically a construction of 3 water kiosks and water connections to Saleti Primary School, Saleti Dispensary, and the local mosque. The project costs about 4.5 Kenya shillings.
Aidha, wakazi wa eneo hili wanapongeza hatua hii wakiwa na matumaini kuwa maisha yao yataimarika.
Tulikuwa tunatumia maji ya Wasonyiro ambaye hiyo maji ni chafu, ni sewage ambaye maji inapitia ndani ya miti inaitwa ibiskuti mjinga, ambaye tukitumia kwa mara nyingi mdomo na fura, hata sehemu nyeti inafura watu sababu hiyo maji chafu.
Sasa nimepata maji. Wakati tumepata maji, tumepata kufurahia, tunapika asubuhi, tunaoga.
Serikali ya kaunti ya Isiolo imesema iko mbioni kuhakikisha kuwa maeneo yote ya makazi yanasambaziwa maji safi. Kabibi Mwadhi, Runinga ya Citizen.
Na mtazamaji, mbali na hao ni kwamba wasichana waliopata mimba za utotoni wakiwa wanafunzi katika eneo bunge la Alego Usonga, kaunti ya